As a Commonwealth member state.
Na katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amekosoa kamati ya maridhiano kuhusu pendekezo la kufutilia mbali mahakama inayoangazia masuala ya ajira na leba, majukumu yake yakitakiwa kuchukuliwa na mahakama kuu. Atwoli anasema kuwa pendekezo hilo linalenga kumpiganisha mfanyakazi na serikali na kuwataka wabunge wanaozingatia haki ya mfanyakazi kuungana na kuhakikisha kwamba haijapitishwa. Atwoli alizungumza jijini Kisumu katika warsha ya kuhamasisha makatibu wakuu wa vyama tanzu vya muungano wa COTU kuhusu sheria mpya ya hazina ya ustawi wa fedha za uzeeni.
Committee was to address political instability in the country and how we can move as one. And how can we correct our political ills. That was its terms of reference. There was no any legal issue. There were no any terms of reference bordering social partners or social tripartite arrangements. And then they go ahead in their recommendation, the judiciary convinced some few of them to sneak in a paragraph in that report that Employment and Labor Relations Court should go back to High Court. This is a scheme that has been schemed by people who are against workers, who are against industrial stability. They want strikes to be in this country. They want workers to stand up and rise against the government. They are not fighting us, they are fighting Kwanza government, Kenya Kwanza government. They are not fighting us. They should not involve us in their wars. So let nobody touch on employment and labor relations court.
Na wenye watatusaidia to ensure compliance with the new NSSF Act ni nyinyi, through your various organizations, through your own small way. Please support us. We'll be presenting and we'll talk about the need and we'll demonstrate to you why we need to ensure that we bring compliance, or rather we comply to the new NSSF Act. It has a lot of benefits.